To this, a night that began as a routine ride for an online taxi driver in Ruiru will end in tragedy, leaving a young woman dead and a family in Kisumu heartbroken. 23-year-old TikTok rising star Cecilia Achieng, and a recent graduate, lost her life just hours after leaving a friend's house in Ruiru under unclear circumstances. Circumstances that have left many with questions than answers. TV47's Muthoni Brenda now pieces together the events of the fateful night.
It was around midnight on Friday when Patrick Muthami, an online driver based in Nairobi, received a request to pick up a client. This ride will now forever remain engraved in his memory.
Nikaproceed kuchukua hiyo mtu, but ni kijana alikuwa ni mfulana alikuwa ame request hiyo gari, kwa jina alikuwa anaitwa Ronald. Nikafika pale nikamjulisha nimeingia, nimefika mahali pa kumchukua.
On arrival at Ronald's house in Ruiru, the driver says he was instructed to wait for two girls, but only one was supposed to be ferried to her house in Juja. After a while, two girls indeed showed up and they were visibly intoxicated, Cecilia and her friend Sally. The two had had a night of fun with Ronald, Sally's boyfriend.
Wale wasichana nikawaambia, juu naona huyu mwenzake mwenzenu ni mlevi sana, mtanilipa kwanza ndio ni mdrop. Juu nikifika kwa nyumba yake ni kumdrop tu na yeye afanye nini, hatutasumbuana.
The girls would then try sending money through Cecilia's M-Pesa, but they blocked it after loading the wrong PIN too many times.
Nikapigia yule jamaa, hakuwa ametoka kwa nyumba. Nikampigia nikamwambia, okay, nimekuja, umenitumia wasichana na hao wasichana ni kama kuna shida. Akaniuliza shida iko wapi, wacha nikuje.
He paid for Cecilia's trip and off she went, swaying slightly as she climbed into the back seat of the car, unaware that just a few hours later, she would lose her life.
Na tukaanza safari mara hiyo. Tulitembea kitu kama tuseme less than a kilometer kutoka kwa hiyo estate mpaka kwa lami, it's like a kilometer. Lakini before tufike kwa lami ya Ruiru Highway, Thika Super Highway, msichana alianza makelele tu, akaanza kupiga kelele kwa gari, unanipeleka wapi, nishukishe hapa. Nikamweleza hatujafika mahali tunaenda, nimeambiwa unaenda Juja, request inasema unaenda Juja.
As the journey began, Patrick says Cecilia, clearly intoxicated and feeling uneasy, started to act erratically. And when they got near the Ruiru flyover, things took a tragic turn.
Hapo ndio aliruka ndani hivi, akanishika shati hivi kutoka kwa nyuma, akanishika shati na akafuruta. Nikaona sasa hapa mpaka nijisaidie juu tunaweza fanya accident mara moja. Nikashika ile mkono yake na mkono moja, alafu hii ingine nikajaribu kufanya nini? Kutafuta vile nitaenda kando ya barabara.
After finding a place to park the car, he called Ronald, explaining that he could not continue the trip alone. He asked him and Sally to meet them at the footbridge along Thika Road, hoping Cecilia would come down upon seeing familiar faces.
Akaniambia nipe yeye niongee naye. Huyu msichana saa hiyo wakati niliongea, nilikuwa naongea na huyu kijana, msichana huku ndani ya gari analeta fujo, anangonga kila mahali.
The driver says that Cecilia adamantly refused to talk to her friends on the phone.
Huyu jamaa aliniambia amekataa kuongea kabisa na ameenda fanya hivi, wachana na yeye, huyu si mtoto mdogo, anajua chenye anafaa, anajua chenye anafanya, na akaanga simu. So mimi nikafika mwisho hapo na hawa.
About an hour later, Cecilia was fatally hit by a moving vehicle as she tried to find her way back to her friend's place.
Alitoka na akaanza kutembea kando ya nini sasa. Zuri, alitembea tu na pedestrian walk, akatembea akirudi nyuma.
News of her death reached her family in Kisumu on Monday, and for a family that had already lost their father in an accident, the news of their last-born's tragic death was devastating. Her brother immediately traveled to Ruiru Police Station, where the sad news were confirmed.
The police officers told us that there was an accident that was reported. Actually, the person who had hit her had reported to Juja Police Station but was taken back to Ruiru Police Station because the incident occurred in their area, so area of work, hiyo ya Ruiru Police Station.
They then visited the scene where it all occurred to get a better understanding of what happened.
A young boy, a young man, hata roughly 23 hapo, lakini alikuwa rider pia. Akanivuruta kando, akaniambia, "Bro, manze mimi nikwambie tu ukweli, huyo dem mwenye umenionyesha kwa picha na mwenye aligongwa pale, mimi niliona akiwekwa kwa Land Cruiser ni yeye." So hadi hapo mimi nili break two down because Hata sijui nini ilifanyika tena. And I was that sure it was her now.
Cecilia's mother says that she will remember her daughter's kindness and generosity, and she will forever mourn all the big dreams her last born had.
Alikuwa mtu mzuri. Huyo ni mtoto wangu, yeye ndio last born wangu. Alikuwa ni mzuri, anafurahi, alikuwa mtu wa furaha, anapenda watu wote. Yaani alikuwa free, hataki kuona mtu ako na shida, alikuwa mkarimu pia. Alikuwa mkarimu, tena alikuwa promising. Hata alikuwa ameniambia ati, "Hey mami, acha tu nimalize, nitakujengea nyumba smart."
The online driver, still shaken by the ordeal, has urged young people to avoid irresponsible drinking, warning that it has become a worrying and a dangerous trend.
Hii mambo wasichana, watoto, pia pressure hiyo muangalie, waangalie kabisa, waangalie kabisa, sababu wewe utakufa tu uache wenzako. Na sana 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 mimi naweza taka watoto wasichana waongeleshwe juu hao ndio wana misbehave kwa pombe kabisa.
Earlier this year, 23-year-old Mercy Thairo died on this very same highway after her friends had her take an Uber while she was clearly intoxicated. Now, these type of deaths have sparked a national conversation about peer responsibility, alcohol control among the young people, and the bloodline between negligence and care. Muthoni Brenda for TV47 from Ruiru, Kiambu County.